فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu za fiqhi katika risalatu fil wudhu'i wal ghusli was salah لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na darsa iliyopita tulianza na kaifiyatul wudhu, namna ya kutia udhu, na tulianza na maneno au maelezo ambayo yako katika nambari moja aliyaleta al-musannif rahimahullahu ta'ala, akasema jambo la kwanza, an yanwi alwudhu'a biqalbihi, anuie kitendo cha kutia udhu kwa moyo wake, biduni nutqin binniya, pasi na kutamkania, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam lam yantiq binniya, hakutamka nia fi wudhuihi wala salatihi, si katika udhu wake wala sala yake, wala shay'in min ibadatihi, wala chochote katika ibada zake. Walianna Allah ya'lam ma fil qalb, na kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo yamo ndani ya moyo, fala hajata an yukhbara amma fihi, kwa hiyo hakuna haja yoyote ya kuyaeleza yale ambayo yamo ndani ya moyo. Thumma yusammi fayaqulu bismillah, kisha ataleta tasmia, fayaqulu bismillah, atasema bismillah pale atakapokuwa anataka kutia udhu. Na tukasema bismillah inakuwa kabla ya ghaslu al-kaffain, kabla ya kukosha viganja viwili, yani baina nia wa ghasli al-kaffain, baina ya nia na baina ya kukosha viganja viwili, ndio sehemu ambayo mtu anatakiwa alete tasmia. Qala thumma yaghsilu kaffaihi thalatha marrat, anasema al-musannif rahimahullah ta'ala, thumma yaghsilu kaffaihi, kisha atakosha viganja vyake viwili, thalatha marratin, mara tatu, thalatha marratin, mara tatu. Ghaslu al-kaffaini fi al-wudu, kukosha viganja viwili katika kutia udhu, sunnatun fil bidaya, sunnatun fil bidaya, katika ule mwanzo wa kukosha wanasema ni sunna, ni sunna. Ghaslu al-kaffaini thalatha marrat fil wudu qabla al-madmada wal-istinshaq sunna, kukosha viganja viwili mara tatu katika tendo la kutia udhu kabla ya kusukutua na kupandisha maji puani, sunna. Kufanya hivyo ni sunna.
Wala sio wajibu, ni sunna. Wa hadha mustahabun, na jambo hili ni jambo ambalo limependezeshwa, hata lau lam tastayqidh min naumi, hata ikiwa mtu hakuamka kutoka usingizini, hata ikiwa mtu hakuamka kutoka usingizini, basi atatakiwa, ni jambo ambalo mustahab kukosha vile viganja vyake viwili. Walakin inda alistiqadhi min an-nawm, lakini wakati wa kuamka kutoka usingizini, min naumi al-layl, na usingizi unakusudiwa kutoka ule usingizi wa usiku, ule usingizi wa usiku. Dhahaba ba'd al-ulama kalhanabila ila wujubihi, wamekwenda baadhi ya wanawachuoni kama vile wanawachuoni wa madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wakasema mtu anapotoka usingizini, kama amelala akatoka usingizini, basi kukosha viganja vyake ni wajib na wala sio sunna. Na hayo ameeleza Mtume SAW sallam katika hadithi, ameeleza katika hadithi kwamba yule ambaye atakayelala basi anatakiwa akoshe mikono yake mara tatu, kabla an yudkhilahuma fil ina, kabla hajaingiza katika chombo. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu yeye hajui wapi imelala mikono yake. Kwa hiyo madhhabi ya Hanabila wao wanaona kwamba kwa yule ambaye anayetoka usingizini, kama anataka kutia udhu, kukosha mikono yake ni wajib na wala sio sunna, ni wajib na wala sio sunna. Kwa hiyo kukosha mikono katika mwanzo pale mtu anapoanza kutia udhu, kukosha vile viganja ni sunna, kukosha vile viganja ni sunna. Wa fardhun ma'al yadayn, na kukosha viganja ni faradhi pamoja na mikono miwili. Pale ambapo utakapokuwa unaosha mkono wa kulia, mkono unakusanya pamoja na viganja wakati wa kutia udhu. Kwa ghaslul kaffaini fardhun, kukosha viganja pamoja na mikono, yani mtu atakapofika kutia udhu katika mikono, basi anatakiwa na vile viganja vikoshe. Kwa ghaslul kaffaini fardhun, kukosha viganja vya mikono ni jambo la faradhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawachuoni wanasema kajuz'in min ghasli al-yadayn lilmirfaqain, kama ni sehemu ya kukosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo viwili vya mikono. Kwa hiyo kukosha viganja kuko kwa namna mbili. Namna ya kwanza, pale ambapo mtu anapoanza kutia udhu ni sunna, lakini kukosha pale ambapo anapokosha mikono miwili, pale kukosha vile viganja inakuwa ni faradh, inakuwa ni wajibu au inakuwa ni faradh. Na wanasema ahlul ilm, fa idha lam taghsilhuma ma'a dhira'aini fil fardhi, na ikiwa mtu hakuvikosha hivyo viganja viwili pamoja na hizi dhiraa, yani dhiraa ni kutoka hapa mpaka kwenye vifundo, ikiwa hakuvikosha fil fardhi, katika sehemu ya faradhi, batala alwudhu, udhu utakuwa umebatilika. Ikiwa hatokosha vile viganja vyake pamoja na mkono mpaka kwenye vifundo, basi udhu wake utakuwa umebatilika, kwa sababu wakati wa kukosha mikono kuvikosha na hivi viganja, kwa sababu viganja navyo vinaingia katika sehemu ya mkono. Kwa kuvikosha hivi viganja inakuwa ni faradh, inakuwa ni faradh wala sio sunna. Na ikiwa hakukosha, basi udhu wake utakuwa umebatilika. Kwa jambo la tatu, al-musannif rahimahullah anasema thumma yaghsilu kaffaihi, kisha atakosha viganja vyake viwili thalatha marratin, mara tatu. Atakosha viganja vyake viwili thalatha marratin, mara tatu. Qala, kisha akasema rahimahullah katika jambo la nne, thumma yatamadmad wa yastanshiqu bilma'i thalatha marrat. Thumma yatamadmad, kisha atasukutua.
Wayastanshiqu bilma'i, na akapandisha maji puani kwa kutumia maji, thalatha maratin, akafanya hivyo mara tatu. Na almadmadha walistinshaq, kusukutua na kupandisha maji puani, fil wudhu, katika tendo la kutia udhu, ikhtalafa alulama fi hukmihima ila qawlayn, maulama wamekhilafiana katika hukumu yake kwenye kauli mbili. Wamekhilafiana maulama hukumu ya almadmadha walistinshaq kwenye kauli mbili. Alqaulu alawwal wa huwa qawlu aljumhur, kauli ya kwanza ambayo ndio kauli ya jumhur, annahu sunnatun fil wudhu'i wal ghusl, annahu sunnatun fil wudhu'i wal ghusl, kwamba kusukutua na kupandisha maji puani jambo hilo ni sunna. Kwa kauli ya jumhur ni sunna kupandisha maji, yani kusukutua na kupandisha maji puani katika udhu na katika kukoga josho la kisheria, jambo hilo ni sunna, jambo hilo ni sunna. Na wakasema wa udhu man tarakahuma sahih, na udhu wa yule ambaye atakayeacha mambo haya mawili, akaacha almadmadha walistinshaq, akaacha kusukutua na kupandisha maji puani, udhu wake ni sahihi, kwa sababu jumhuru wanaona kwamba almadmadha walistinshaq ni sunna, wanaona kuwa ni sunna. Walqaulu athani wa huwa qawlu alhanabila, kauli ya pili nao ni kauli waliokwenda nayo madhhab ya wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Kauli ya pili ni kauli ya Hanabila wa kaulu akharin, na wengineo katika wanawachuoni ambao wanaona kwamba almadmadha walistinshaq wajiban, kwamba jambo la kusukutua na kupandisha maji puani, hayo yote ni mambo ya wajibu, wanaona kuwa ni mambo ya wajibu. Na kwa vile wanaona kwamba jambo hilo ni wajibu, yani almadmadha walistinshaq, wakasema wala yasihu alwudhu bidunihima, wala udhu hausihi yakikosekana mawili hayo. Kwa maana likikosekana jambo la almadmadha walistinshaq inda alhanabila, mbele ya madhhabi ya Hanabila na wengine katika wanawachuoni waliokwenda na kauli hiyo, wanasema kwamba udhu hausihi. Waliannahuma min jumlati alwajhi, na wao wanaona kwamba kusukutua na kupandisha maji puani ni katika jumla ya uso, kwa sababu kukosha uso ni wajibu. Kwa hiyo wakaona kwamba jambo la almadmadha walistinshaq linafanyika katika uso, kwa sababu kusukutua unasukutua mdomoni na mdomo upo katika uso, kadhalika na pua, kupandisha maji puani, pua nayo ipo katika uso. Kwa hiyo wakasema kwamba kusukutua na kupandisha maji puani, mambo hayo mawili ni wajibu, na yule ambaye atakayeacha basi udhu wake hautasihi, udhu wake hautasihi, kwa sababu viungo viwili hivyo min jumlati alwajhi, ni katika jumla ya uso. Na almadmadha, nini maana almadmadha? Wanasema ahlul ilmi, hiya idkhalu alma'i fil fam, ni kuingiza maji kinywani, wa tahrikuhu, na kuyatikisha yale maji. Kwa maana mtu akishaingiza maji, idkhalu alma'i fil fam, kuingiza maji kinywani, akishaingiza yale maji kinywani anatakiwa ayatikishe, ndiyo almadmadha. Wa majjuhu, na kuyatema. Kwa hiyo ile yote ni jumla ya almadmadha, kuingiza maji mdomoni, idkhalu alma'i fil fam, wa tahrikuhu, na kuyatikisha hayo maji, wa majjuhu, kadhalika na kuyatema, kuyatema.
Hicho kitendo chote kinafahamika kwa almadmadha. Walistinshaq, istinshaq wanasema idkhalu alma'i ila al-anfi wal khayshum, ni kuingiza maji puani na maji yale yakaenda mpaka ndani ya tundu za pua. Na wanasema ahlul ilm yustahabu almubalagha, na panapendezeshwa katika kupandisha maji puani arefushe mtu maji yaende mpaka ndani kabisa ya tundu za pua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema wabaligh fil istinshaq, narefusha katika kupandisha maji puani yapeleke mbali, illa an takuna saiman, isipokuwa pale utakapokuwa umefunga. Ikiwa mtu amefunga, ahlul ilm wanasema ni karaha kupandisha maji puani, kwa sababu yanaweza yale maji yakapituka na yakaingia ndani, na kama inavyofahamika kwamba pua ni katika manfadhi al-mu'tad liljawf, manfadhi al-mu'tad ila al-jawf, ni wanasema ni tundu ya kawaida yenye kupeleka chakula katika jaufu. Kwa maana maji yanapopita au kitu chochote unachokiingiza puani kinaenda kwenye jaufi dimagh, kama ilivyokuwa ukikitia mdomoni kinaenda fi jawfi albatn, kinaenda tumboni na kile kinaenda kwenye ubongo. Kwa hiyo wanasema tundu za pua ni jauf. Kwa hiyo ni manfadh almu'tad ila aljawf, ni njia ya kawaida ambayo inapeleka kitu ndani ya mwili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wabaligh fil istinshaq, narefusha katika kupandisha maji puani, kwa maana pitiliza katika kupandisha maji puani, illa an takuna saiman, isipokuwa pale utakapokuwa umefunga. Ikiwa umefunga ni karaha kufanya mubalagha fil istinshaq. Lakini pia kuna kitendo kingine baada ya istinshaq hakukitaja al-musannif rahimahullah, nacho ni al-istinthar. Al-istinthar, istinthar maana yake nini? Ikhraju al-ma'i min al-anf ba'da al-istinshaq, ni kuyatoa maji puani baada ya kuyapandisha, kuyatoa maji puani baada ya kuyapandisha, hiyo inaitwa al-istinthar. Al-istinthar. Na wanasema yustahabu al-istinthar bil yusra, panapendezeshwa kupenga yale maji, yani kuyapenga yale maji yalikokuwa puani kwa mkono wa kushoto. Almadmadha walistinshaq unafanya kwa mkono wa kulia. Kuna maji ambayo yataenda mdomoni na mengine utayapeleka puani. Ama alistinthar kuyapenga, yustahabu bilyadi alyusra, panapendezeshwa utumie mkono wa kushoto kufanya istinthar. Na wanasema ahlul ilmi yakfi maratan wahida, inatosha kufanya mara moja. Ikiwa utafanya mara moja basi inatosha. Wal afdal thalathu marrat, na iliyokuwa bora zaidi ni kufanya mara tatu, kufanya mara tatu. Wayufalu dhalika min gharafatin wahida, na hilo linafanywa kwa gao moja. Sijui gao Kiswahili nasemaje? Hii la mkono ni gao Kwa bil gharafatin wahida, unatumia hichi kiganja kimoja katika kufanya almadmada walistinshaq, natumia gharafatun wahida au thalatha gharafatin munfasila, au unaweza ukatumia magao matatu kwa kutenganisha, kwa maana ukafanya kwa ajili ya almadmada mbali na kwa ajili ya istinshaq mbali, kwa maana maji kwa ajili ya kusukutua ukasukutua mbali, na yale ya kupandisha maji puani ukafanya mbali, na kila sehemu ukafanya mara tatu tatu. Lakini kilichokuwa afdal ni kufanya kwa kiganja kimoja kwa Sehemu zote mbili, yani almadmadha walistinshaq, ukafanya mara moja, yani tukio lile ukalifanya mara moja kwa ajili ya almadmadha walistinshaq, na sio kufanya maji ya kusukutua mbali na yale ya kupandisha maji puani mbali. Kilichokuwa afdal ni kufanya mara moja, kwa maana yale ambayo unapeleka kwenye mdomo kwa ajili ya madmadha na mengine unabakisha kidogo unapeleka puani kwa ajili ya alistinshaq. Hiyo ndio afdal, hiyo ndio afdal. Naam. Kwa hiyo jambo la nne anasema almusannif rahimahullah, thumma yatamadmad, kisha atasukutua, wayastanshiqu, na atapandisha maji puani, bilmai, au atafanya istinshaq bilmai, kwa maji, thalatha maratin, mara tatu. Thumma yaghsil wajhahu thalatha marat, kisha atakosha uso wake thalatha maratin, mara tatu. Na ghaslu lwajhi, kukosha uso, wajibun bilkitabi wassunna walijma', kukosha uso ni wajibu kwa dalili zilizokuja kwenye Qur'an na dalili zilizokuja kwenye sunna na ijmaa ya wanawachuoni. Wanawachuoni wamekubaliana kwa kauli ya ijmaa kwamba kukosha uso katika kutia udhu ni jambo la wajibu. Naqala al-ijma' al-Imam Ibn al-Mundhir, katika wanawachuoni ambao wamenukuu kauli ya ijma' ni al-Imam Ibn al-Mundhir, kadhalika al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake al-Mughni, kadhalika al-Imam Ibn Rushd wal-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhim al-jami'. Kwa hao wanachuoni wote wamenukuu kauli ya ijma' juu ya jambo la kukosha uso kwamba ni wajibu. Waqala al-Imam Ibn Qudama, al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni akasema, wa ghaslu al-wajhi wajibun bin-nass wal-ijma', na kukosha uso ni jambo la wajib kwa nasi, kwa maana kwa dalili zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna, wal ijma', na kwa ijma' ya wanawachuoni. Na nasi anayokusudia ambayo imekuja ndani ya Qur'ani ni aya nambari 6 ya suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, idha qumtum ila as-salati, pindi mtakaposimama kuiendea sala, faghsilu wujuhakum, kosheni nyuso zenu, kosheni nyuso zenu. Na neno faghsilu ni fi'lu al-amr, ni kitendo cha kuamrisha, na kitendo cha kuamrisha katika ilmu ya usul, wal amru yufidu alwujuba, siku zote amri inafidisha wajibu. Ma lam yusarrifuhu alqarina au ma lam tusarrifuhu alqarina, muda wa kwamba hakuna kiashiria chenye kuiondosha amri ile ikaipeleka kwenye istihbab au ikaipeleka kwenye aljawaz au istihbab. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba faghsilu wujuhakum, hiyo ni dalili imeonyesha kwamba kukosha uso ni jambo la wajibu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo hilo. Naam, kisha akasema al-musannif rahimahullah, akataja haddul wajhi. Baada ya kutaja jambo la kukosha uso, aliposema rahimahullah, thumma yaghsil wajhahu, kisha atakosha uso wake thalatha marratin, mara tatu. Akataja haddul wajhi, mpaka wa uso. Wakati mwingine baadhi ya watu wanatia udhu Wale ambao wanatia udhu kwa mazoea, unakuta mtu anachukua maji anajimwagia tu usoni, yaani ili mradi tu ule uso wa mbele huo umepata maji, lakini kuna sehemu ambazo za mpaka wa uso zinakuwa hazipati maji, na uso ni jambo la wajibu katika kukosha, katika jambo la kutia udhu. Katika kutia udhu kukosha uso ni jambo la wajibu. Sasa al-musannif rahimahullah anataja mipaka ya uso ambayo ni lazima mwenye kukosha uso awe ameukosha uso katika mipaka hiyo. Akasema min al-udhuni ila al-udhuni ardan, ni kutoka kwenye sikio moja mpaka sikio la pili kwa upana. Kwa hiyo unapokosha uso uhakikishe kwamba kutoka usawa wa sikio lako la kulia mpaka sikio la kushoto, hichi ndiyo kipimo cha uso kwa upana. Kwa utakapokuja kukosha uso ukawa hujafika kwenye hii, yani hujafika kwenye mpaka wa sikio moja na mpaka wa sikio jingine, udhu wako utakuwa ni batil, la yasih. Udhu wako utakuwa haujasihi kwa sababu hukukosha uso kwenye mipaka yake. Kwa wanasema min al-udhuni ila al-udhuni ardan, ni kuanzia sikio moja mpaka sikio jingine kwa upana. Wa min manabiti sha'ri ra'si, na kuanzia kwenye maoteo ya nywele. Wa min manabiti sha'ri ra'si, na kuanzia maoteo ya nywele, sha'ri ra'si kwa maana nywele za kichwa, na kuanzia kwenye maoteo ya nywele za kichwani, ila asfali lihyati tulan, mpaka chini zinapoishia ndevu kwa urefu, mpaka chini zinapoishia ndevu kwa urefu, yani kabla ya kufika kwenye shingo hapa chini zinapoishia ndevu kwa urefu. Kwa hiyo huo ndio mpaka wa uso, min al-udhuni ila al-udhuni ardan, kutoka kwenye sikio moja hadi sikio jingine kwa upana. Wa min manabiti sha'ri ra'si, na kuanzia pale penye maoteo ya nywele za kichwa, ila asfali lihyati tulan, mpaka chini ya zinapoishia ndevu kwa urefu, mpaka chini zinapoishia ndevu kwa urefu. Kwa hiyo kwa urefu ni kutoka hapa zinapoanza kuota nywele hapo, zinapoanza kuota nywele za kichwa mpaka mwisho zinapoishia ndevu, ndio mpaka wa kichwa, ndio mpaka wa uso, ndio mpaka wa uso, ambayo ndio sehemu ya wajibu katika kukosha uso. Ya sita akasema thumma yaghsilu yadayhi thalatha marratin, kisha atakosha mikono yake miwili mara tatu. Thumma yaghsilu yadayhi, kisha atakosha mikono miwili thalatha marratin, mara tatu. Na ghaslu lyadaini wajibun bin-nass wal ijma', kukosha mikono miwili ni jambo la wajibu kwa dalili ya nas iliyokuja kwenye Qur'an na nas zilizokuja katika sunna, wal ijma' na ijma' ya wanawachuoni wamekubaliana wote kwamba kukosha mikono miwili katika kutia udhu ni wajibu. Na dalili iliyokuja katika Qur'ani ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile aya nambari 6 suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, enyi wale ambao wameamini, takaposimama kuiendea sala basi kosheni nyuso zenu, wa aydiyakum ila almarafiq, na mikono yenu miwili mpaka kwenye vifundo. ونقل الإجماع على ذلك الإمام ابن حزم والنووي وابن قدامة رحمة الله تعالى الجميع. Walionukuu kauli ya ijma' kwamba jambo hilo Ni wajibu kwa kauli ya ijma ni al-Imam Ibn Hazm, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Dhahiri. Huyu alikuwa ni mzungu akitokea katika nchi ya Spain, kuonyesha dini haina bwana. Mtu yoyote yule ambaye atakayesoma akifikia martaba ya kuwa mwanachuoni atakuwa mwanachuoni, haijalishi kwamba ni mzungu, haijalishi kwamba atakuwa ni Mwafrika, haijalishi kwamba atakuwa ni Mwarabu, sawa eh? Kwa taifa lolote utakalokuwa, na watu watarejea kwako wewe, hata akiwa ni Mwarabu au akiwa Mwafrika. Uislamu hauangalii kwamba huyu mtu ametoka wapi, la, wala hauangalii kwamba kinachoangaliwa ni ilmu, ndio kinachozingatiwa katika Uislamu. Kinachozingatiwa ilmu na taqwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anachoangalia ni taqwa, kama anavyosema Allah subhanahu, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika wanachuoni ambao wamenukuu kauli ya ijmani al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi al-Dhahiri, kadhalika al-Imam an-Nawawi na al-Imam Ibn Qudama. Naam. Wakhtalafu fi dukhuli al-mirfaqain, na wakakhtilafiana katika kukosha hiyo mikono miwili, kuviingiza hivi vifundo viwili. Wamekubaliana kwa kauli ya ijmaa kwamba kukosha mikono miwili ni jambo la wajibu, na al-musannif rahimahullah akasema min ruusi al-asabi'i ila al-mirfaqaini, mkono unakoshwa kuanzia kwenye ncha za vidole, min ruusi al-asabi'i, kuanzia kwenye ncha za vidole vya mikono, ila al-mirfaqaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Walio wengi wanakosha mkono kuanzia kwenye ziraa. Na wewe peleleza katika wakati wa kutia udhu, wewe kaa uangalie watu wanaotia udhu, wengi wao wanakosha mkono, anaanza kwenye nini? Inapoanza ziraa hapa chini ya kiganja, si ndio? Anaanza anakosha hapa, anakuja chini, wengi wao. Lakini unapozungumza mkono, mkono ni kuanzia hichi kiganja, sawa, ndio kina mpaka katika vifundo viwili, inahesabika huu ni mkono. Na usipokosha kuanzia huku ukakosha kuanzia hapa, huna udhu, udhu wako umebatilika, batil. Na ikiwa huna udhu huna sala, sawa. Ikiwa huna udhu huna sala. Na ndio maana mambo haya ya ibada hayatakii kufanywa kwa mazoea, yanatakiwa yafanywe kwa ilmu. Mtu anatakiwa aisome ibada yake ndiyo aitekeleze. Lakini kufanya ibada kwa mazoea mara nyingine kunapelekea kutokubaliwa ibada yako, sababu kama wewe umekosha dhiraa ukaacha kukosha kiganja hichi, huna udhu, na kama huna udhu maana yake huna sala. Kwa thumma yaghsilu yadayhi, kisha atakosha mikono yake thalatha maratin, mara tatu, min ruusi al-asabi'i, kuanzia kwenye ncha za vidole vya mikono, ila almirfaqaini, mpaka kwenye vifundo viwili vya mikono. Kwa tumesema wamekubaliana wanawachuoni kwa kauli ya ijmaa juu ya uwajibu wa kukosha mikono miwili, lakini wakhtalafu fi dukhuli almirfaqaini, wakakhtilafiana katika kuingiza hivi vifundo viwili. Je, hivi vifundo viwili katika kukosha vinaingizwa au mtu anaishia pale katika vifundo viwili kabla ya kuvifikia? Hayo ni mambo ambayo wanawachuoni wamekhilafiana. Wasahih, kauli iliyokuwa sahihi, dukhuluha au dukhuluhuma, kuingia kwake vile vifundo viwili. Lianna ila bimaana maa, kwa sababu ila iliyokuja katika aya wa aidiakum ila almirfaqain, na mikono yenu mpaka kwenye viganja viwili. Ile ila iliyokuja pale bimaana maa, pamoja na vifundo viwili, kwa maana vifundo viwili navyo vinaingia. Wa huwa qaulu aljumhur, na hiyo ndio kauli ya jumhuri ya wanawachuoni, na ndio kauli iliyokuwa sahihi kuingia vifundo viwili katika kukosha mikono. Bal qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, al-Imam ash-Shafi'i anasema la yu'lamu khilafan fi ijabi dukhuli al-mirfaqain fi al-wudu, anasema haifahamiki khilaf, kwa maana kutofautiana kwa wanawachuoni katika kuwajibika kuingia vifundo viwili katika udhu. Anasema haifahamiki khilafu kwa wanawachuoni katika kuingia vifundo viwili katika udhu, kwa maana vifundo viwili navyo vinaingia katika kutia udhu. Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema wa annahu ghasala yadayhi hatta shara'a fil 'adb, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosha mikono yake miwili hatta sharaa fil 'adb, mpaka akaingia katika kijimbi, yani adb. Adb ni hichi, si Kiswahili tunasemaje? Ndio hiyo kijimbi. Mpaka kwenye hichi kijimbi. Kwa maana ukifika kwenye kijimbi maana yake umepitiliza nini? Umepitiliza hivi vifundo viwili vinakuwa vimeingia. Kwa hiyo katika riwaya hii Al-Imam Ibn al-Qayyim akasema hivi, yadullu ala idkhali al-mirfaqain fi al-wudu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosha mpaka akafika kwenye kijimbi, ni dalili yenye kujulisha juu ya kuingia vifundo viwili katika udhu, kwa maana mirfaqain, vile vifundo viwili vya mikono navyo vinaingia katika kutia udhu. Waqala Ishaq rahimahullah, al-Imam Ishaq ibn Rahoya akasema bayanat as-sunna anna ila bimaana ma'a, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebainisha kwamba ana ile ila iliyokuja katika Qur'an ina maana ya ma'a. Sawa, ile ila iliyokuja katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almirfaqain. Ile ila anasema al-Imam Ishaq ina maana ya maa, kwa maana na vile vifundo viwili navyo vinaingia, na vile vifundo viwili navyo vinaingia. Kwa akasema rahimahullah, thumma yaghsilu yadayhi, kisha atakosha mikono yake miwili, thalatha maratin, mara tatu, min ruusi al-asabi'i, ataanza kuanzia kwenye ncha za vidole, yani vidole vya mikono, ila almirfaqaini, pamoja na vifundo viwili, kwa maana vifundo viwili navyo vinaingia ndani ya kukosha. Yabda'u bilyumna, ataanzia na upande wake wa kulia, ataanzia na upande wa kulia, thumma alyusra, kisha upande wa kushoto. Ataanzia kuliani kwake na kisha anakuja kushotoni. Na jambo la kuanza upande wa kulia kisha kuelekea upande wa kushoto ni katika jambo ambalo amelisunia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu at-tayammun, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapenda kuanzia na upande wake wa kulia, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, wa tarajjulihi, na katika kuchana kwake nywele, wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianzia kulia kwenda kushoto, alikuwa akianzia kulia kwenda kushoto. Qala rahimahullah, akasema almusannif rahimahullah katika jambo la saba, Katika kaifiyatul wudhu, namna ya kutia udhu. Thumma yamsahu ra'sahu marratan wahidatan, kisha atapangusa kichwa chake mara moja. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha atapangusa kichwa chake marratan wahidatan, atapangusa mara moja. Ajma'u ala wujubi mashi ar-ra's, wanawachuoni wamekubaliana juu ya uwajibu wa kupangusa kichwa. Kupangusa kichwa ni jambo la wajibu. Wakhtalafu fil qadri alwajib, lakini wakatofautiana wakakhtilafiana wanawazuoni katika kile kiwango cha uwajibu. Ni kiwango gani cha uwajibu katika kupangusa kichwa? Je, ni kupangusa kichwa chote au kupangusa sehemu tu ya kichwa? Hilo ni jambo ambalo wanawachuoni wamekhilafiana. Wasahih, na kauli iliyokuwa sahihi katika ikhtilafu zao, wujubu mashihi kulli, ule wajibu wa kukipangusa kichwa chote, wajibu wa kukipangusa kichwa chote. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, aya nambari 6 suratul Maida, aliposema wamsahu biruusikum, wamsahu biruusikum ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, idha qumtum ila salati, takaposimama kuiendea sala, faghsilu wujuhakum, Allah anasema kosheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu pamoja na vifundo vyenu, ila almarafiq. Wamsahu biruusikum, kisha Allah akasema napanguseni vichwa vyenu. Wanasema alba'u huna, ba'u iliyokuja haikuja wamsahu ruusakum kama ilivyokuja ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, lakini ilipokuja ruus haikusema wamsahu ruusakum, bali Allah amesema wamsahu biruusikum. Kwa alba'u huna lililsaqi wat-ta'mimi, bei iliyokuja hapa ni bei yenye kufidisha ujumla, kwa maana kichwa kinachotakiwa kupanguswa ni chote, at-ta'mim, kwa maana kukijumuisha kichwa chote, lililsaqi wat-ta'mim wanasema ahlul ilm. Baa iliyokuja hapa ni baa ya kujumuisha kichwa chote, walaysa litabi'idhi, na sio baa ya tabi'idhi ambayo ya kupaka baadhi ya sehemu ya kichwa. Wa huwa qawlu Malik, na hii ndiyo kauli ambayo ameichagua al-Imamu Malik kwamba kupangusa kichwa ni kupangusa kichwa chote, kwa sababu baa iliyokuja hapo ni lililsaqi wat-ta'mimi. Wa Ahmad kadhalika ni kauli al-Imam Ahmad, warajahahu Ibn Taymiyyah, na al-Imam Ibn Taymiyyah akairajihisha kauli hiyo, akaona kuwa ndio kauli yenye nguvu kupangusa kichwa chote. Wa Ibn al-Qayyim kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala al-jami' wal-lajna kadhalika lajnatu ad-daima lil-ifta, jopo la kudumu la kutoa fatwa katika nchi ya Mamlaka al-Arabia as-Saudia, ni jopo ambalo linapelekewa maswali mbalimbali na kutoa fatwa, na wao katika hili pia wameona kwamba kupangusa kichwa ni kupangusa kichwa chote. Wal-Bukhari rahimahullah kadhalika al-Imam al-Bukhari pia amekwenda na kauli hii, fabawwaba al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari akaweka mlango katika sahihi yake akauita babu mashi ar-ra's kulli, babu mashi ar-ra's kulli, mlango wenye kuelezea jambo la kupangusa kichwa chote, jambo la kupangusa kichwa chote. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema wa annahu lam yasih anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi hadithin wahidin annahu iktasara ala mashi ba'd ra'sihi albatta. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema Wa annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yasih anhu, hapajasihi kutoka kwake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fi hadithin wahidin, katika hadithi moja, haijasihi hata katika hadithi moja, annahu iktasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitosheka na kupangusa na. Naam. Aidan huna mas'ala, katika mas'ala ya tasmiya, mata tuqal at-tasmiya, ni muda gani inatakiwa isemwe hiyo at-tasmiya? Wanasema ahlul ilm, tuqalu inda bidayati alwudu, inasemwa wakati wa kuanza kutia udhu. Tuqalu inda bidayati alwudu mubasharatan ba'da an-niyya, inasemwa waanzo wa kutia udhu, lakini mubasharatan ba'da niyya, baada ya kuwa na nia tayari, ile nia yako moyoni ya kutia udhu, basi unatakiwa useme bismillah. Kwa mubasharatan ba'da niyya wa qabla ghasli al-yadayn, na kabla ya kukosha viganja viwili, kabla ya kuanza kukosha viganja viwili. Kwa hiyo huu ndio muda ambao mtu anatakiwa kuleta at-tasmiya, kwa maana kusema bismillah. Na huna masala aidan, idha nasiyaha fi albidaya, vipi mtu akiwa atasahau kuleta tasmia pale mwanzo? Wanasema ahlul ilm, idha nasiyaha fi albidaya wa dhakaraha athnaa alwudu yusammi fi tilka allahdha wa yukammil, atakaposahau katika mwanzo wa kutia udhu na akakumbuka katika kile kitendo, katika kule kuendelea kutia udhu, wa dhakaraha athnaa alwudhu, akakumbuka kwenye ule mwendelezo wa kutia udhu, yusammi fi tilka allahdha, ataleta ile tasmia kwenye ile sehemu ambayo amekumbuka, ile sehemu ambayo amekumbuka ataleta tasmia, wa yukammil, na atakamilisha udhu. Wa idha lam yatadhakkaraha, na ikiwa hakukumbuka kabisa kuleta tasmia, illa baada alintiha, isipokuwa baada ya kumaliza, ameshatia udhu ndo amemaliza, akakumbuka kwamba kumbe sikusema bismillah, fa wudhuuhu sahihun inda aljumhur, udhu wake utakuwa ni sahihi mbele ya kauli ya jumhuri ya wana wachuoni. Baki ya masala, pana masala vile vile katika at-tasmiya fil wudu, at-tasmiya fil hammam, kuleta tasmia chooni. Je, jambo hili ni ipi hukumu yake? Pengine mtu anataka kutia udhu chooni, na inajuzu kutia udhu chooni na udhu wa mtu ni sahihi. Baadhi ya watu wanaona kana kwamba chooni haijuzu kutia udhu. Inajuzu kutia udhu chooni, muda kwamba ni sehemu ambayo kama patakuwa ni pasafi, hapana najis, inajuzu kutia udhu. Wanasema ahlul ilm katika masala ya at-tasmiyatu fil hammam, kuleta tasmia chooni, wanasema yukrah adh-dhikru bil lisan, yukrah adh-dhikru bil lisan dakhil al-hammam, panachukuliwa ni karaha kuleta dhikri kwa mdomo, kwa ulimi, dakhil al-hammam, yani ndani ya choo, ta'dhiman lillah, na hilo ni kwa sababu ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Illa inda alhajati ashadida, isipokuwa pale patakapokuwa na haja iliyokuwa kubwa, kama patakuwa pana haja iliyokuwa kubwa ya kuleta bismillah mle, basi itajuzu kuleta, lakini wanasema wanachuoni ni karaha kuleta bismillah katika sehemu ya chooni. Na wanasema wal afdal wal ahwat an yusammi biqalbihi, kilichokuwa bora alete tasmia ndani ya moyo wake, aseme kwa moyo wake, yani bismillah, yani ile bismillah itoke moyoni, asitamke kwa ulimi. Kwa Wanasema wal afdal wal ahwat, na kilichokuwa bora zaidi, an yusammi biqalbihi bismillah dakhil alhammam idha ihtaja lilwudu hunak, ikiwa atahitajia kutia udhu huko chooni, basi atatakiwa iseme ndani ya moyo. Wal afdalu aidan an yakhruja min alhammam, wanasema kilichokuwa bora vile vile atoke chooni, liusami bilisani, ili apate kuisema kwa ulimi wake, thumma yadkhul liukamila alwudu, kisha aingie chooni kwa lengo la kukamilisha udhu. Kwa maana atoke chooni aje nje aseme bismillah, kisha baadaye aingie ende akaanze kutia ule udhu wake, kwa sababu chooni ni sehemu ya karaha. Kwa vile vile imekuwa ni karaha kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya chooni. Na wanasema akifanya hivi, wa hadha yuzilu alkaraha, hili litaondosha ile karaha, wa yuhaqiqu sunna, na atakuwa ameipata ile sunna ya Mtume alayhi as-salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr kwa leo. Tutasimama kwa kiasi hichi. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.